Lakini swali ni kuwa ni maandalizi gani ambayo kwamba mimi na wewe ndugu yangu tumeandaa? Je, tunakumbuka hili jambo la mauti? Mara nyingine tukizungumzia kuhusu mauti na kukumbuka mauti, wengine husema kama wayapenda sana kaishi makaburini, anaona kuwa pengine yeye hayatomfikia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia akthiru min dhikri hadimil ladhat, kithirisheni, fanyeni wingi wa kukumbuka mauti. Baadhi ya maulama wasema wingi si uchache wa 27, yani si chini ya 27 kwa siku. Kwa siku japo mara 27 wewe utakuwa unakumbuka mauti, kwa sababu ndio hadimul ladhat, ndio yenye kuvunja ladha. Mtume asema ma dhukira fi qalilin illa kathara wala fi kathirin illa qallala, hayajakumbukwa mauti katika machache isipokuwa huongezeka. Yani hayajakumbukwa mauti katika amali ambazo kwamba ni kidogo, isipokuwa mtu huongeza amali kama ile anapokumbuka mauti. Wala fi kathirin illa qallala, na wala hayakumbuki katika maasi ambayo kwamba ni mingi isipokuwa hupunguzwa. Yani mtu akikumbuka mauti na yeye ana maasi yalokuwa mingi, atayapunguza kwa kumbuka mauti, kwa sababu anajua kuna hisabu huko inamsubiri. Mtume swalla sallam anatuamrisha tukithirishe kuyakumbuka mauti. Na salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa wakiyakumbuka kwa wingi, bali na walikuwa wakilia wakikumbuka uzito wa lahdha na wakati kama huu mgumu, wakati wa kutolewa roho. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab al-Faruq radiyallahu anhu, Sayyiduna Umar alikuwa akisema, yaqulun, wanasema mata fulanun, mata fulan, fulani amefariki, fulani amefariki. Sayyidina Umar akisema maneno hayo, fulani, wanasema fulani amefariki. Taban habari zikitoka zitakufikia. Na leo mashallah ma message mingi kwenye simu, ukifungua mitandao ya kijamii ni habari za inna lillahi tu, mpaka mwisho ukiona picha unashtuka kabla ya kusoma maneno, unaona pengine ashafariki huyo aliyekuwa picha yake hapa. Yakuluna mata fulanun wa mata fulan, wanasema fulani amefariki na fulani amefariki. Sayyidina Umar anaihutubia nafsi yake, amwambia wayati yaum, na itakuja siku, yuqalu fihi mata Umar, asema itakuja siku watu watasema Umar amefariki. Kama vile leo zinaenezwa habari za wale wengine, na mimi na wewe itakuja siku fulani amefariki, habari pia zitaenezwa. Ndo Sayyiduna Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa akisema idha dhukira almauta, wakitajwa mauti, wakitajwa wale waliofariki, fa'udda nafsaka fihim au minhum, ihisabu nafsi yako kuwa ni moja kati ya wao, hutasalimika, itakuja siku na wewe utakuwa mmoja wao. Sayyidina Umar bin Khattab alipokuwa yupo katika dakika zake za mwisho kabla ya kufariki, analia, anaweka kichwa chake katika mchanga, anatoa maneno mazito, anasema laitani kuntu haidhatan hadhatha ummi, yaleti mimi ningekuwa ni haidhi, ni damu ile ya period ambayo kwamba wanapata banati za Hawa, yaleti ningekuwa ni haidhi mimi mamangu ameitoa ikapita ni damu, si mtoto aliyezaliwa ambaye kwamba atakuja kubeba masulia na kuna maswali atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu na hisabu atakuwa kwenda kufanyiwa. Laitani haidha hadhatha ummi. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas yuko hapo anaiona ile picha, Amirul Mu'minin Faruqu hadhihi al-umma, analia na kuweka kichwa chake chini. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anajaribu kumtuliza, anajaribu kumliwaza, anamwambia ya Amir al-Mu'minin, alam tashhad Badra, Ya Amira al-Mu'minin, wewe kwani hukushuhudia vita vya Badri? Ulikuwa katika watu waliopigana vita vya Badri na wanajulikana daraja yao, na kama alivyosema Mtume, la'alla Allah talaa ala ahli Badri faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Asema huenda Mwenyezi Mungu akawa amewatazama ahlu Badri kwa jicho la huruma, akawaambia fanyeni mnalolitaka, mimi nimeshawasamehe. Yani yeyote aliyehudhuria vita vya Badri, kosa lolote atakalolifanya baada ya hapo amesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamliwaza Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, amwambia alam tashhad Badra, hukuhudhuria Badr? Amwambia alam tubaya tahta shajara, hukufanya bai'a wewe, hukumbaya mtumi chini ya mti? Na inajulikana kwa walombaya mtumi chini ya mti wamepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu yuko radhi na waumini pindi walipokupa bai'a chini ya mti. Wataka nini baada ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anamwambia alam yashhad laka rasulullahi biljanna, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa shahada na kukubashiria pepo, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad katika musnadi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna, akaendelea mpaka akahesabu maswahaba 10 ambao kwamba wanajulikana kama al-asharatul mubasharuna bil janna. Maneno yako wazi kabisa, Umar yuko peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Maneno Mtume si hawa, si matamanio yanatoka katika nafsi yake, ni wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Amira al-Mu'minin, umehudhuria Badr. Ya Amira al-Mu'minin, umefanya bai'a chini ya mti. Ya Amira al-Mu'minin, umebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia, pamoja na yote hayo na mingi ambayo kwamba yanajulikana katika manaqib ya Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardah, lakini pamoja na yote hayo anaituhumu nafsi yake, amwambia la'allahu ala shartin lam yaqa, huenda ikawa yote hayo yamekiwa sharti na sharti lenyewe sikulitimiza, nikawa sitoyapata yote hayo. Ridwanullahi alayhim. Analia akikumbuka ile lahdha ambayo kwamba atafariki haya maisha. Mimi na wewe tunakuwa katika hali gani tunapotajiwa maut?